Praise Jesus, praise Jesus. I hope you had a very wonderful day. I thank God. Mimi niko poa and I'm doing great. As you can see me here, I am in the kitchen preparing dinner for my family. Today I'm cooking firao. Ukikuja huku pwani kwetu maneno ni firau firau. Pilau pilau, sina na si pilau ya kubahatisha. Ni pilau ambayo imepikwa na ikapikika na inaeleweka. Wacha tuweke hili kando. Namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema. Leo tulijifunza mengi sana. Unapounganika, our sermon for today was serving the vision. Mungu anapokuunganisha na dhabahu fulani, ama tuseme kwamba kanisa, lazima ujue vision ya kanisa ambayo uko na usimame kwa nafasi yako ili ile vision ya kanisa ikapate kutimia. You are there to serve the vision. You are there to support that vision. Ile huduma Mungu ambayo amekupatia, simama katika nafasi yako. Maana kupitia ile vision, baraka yako, unaposimama na katika kutumikia ile vision, wajua kila kitu huwa kinaletwa na Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu ameambiwa enda uanzishe kanisa, Mungu amemtangulia, na huwa anakuanga Mungu anaachilia the vision of that ministry. Kwa hivyo unaposimama nayo kuitumikia, as a worshipper, as a leader, do it with a humble heart. God will lift you up. Praise be the name of the living God. Your life or what you're carrying will never remain be the same. Your blessings comes from that vision. Praise be the name of the living God. Kwa hivyo tusimame katika nafasi zetu. Kama wewe ni mhuduma, shikilia huduma ulionayo. Tumika mahali hapo na wacha Mungu akaone kweli unatumika kwa unyenyekevu, akaone kwamba kweli umejitoa. Unapojitoa basi baraka yako inaingia mahali hapo. Praise be the name of the living God. Sina la ziada. Naona mchele wangu hapa unakauka, nataka niutoe kiasi niufinike. Kwa hivyo natumai umebarikiwa na hilo. It's just a recap kile ambacho tumefunzwa siku ya leo. See you tomorrow, God willing. I am blessed and I hope you're blessed too. Have a blessed night. Shalom.